Bwana akusaidie. Tumia maneno yako mwenyewe. Inua sauti yako tu uanze kuomba. Usiniangalie, naomba uombe katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we bless your name, Lord. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Tunaishi nyakati za ajabu sana, nyakati ambazo, oh my God Almighty, nyakati ambazo mambo mengi yamekwenda isivyo, nyakati ambazo hatukuishi sawa na wewe Mungu wa Israeli. Tumekuwa watu wa kujivuta siku nyingi. Bwana tusaidie. Bwana tupe neema, tupe kujua kwa nini tunaishi nyakati tulizo nazo Bwana. Wale manabii waliotangulia walitabiri nyakati za neema, lakini hawakuishi kuona wakati huu, ila sisi tumeishi kuona wakati wa ajabu wa namna hii, wakati wa damu ya Yesu, wakati wa Roho Mtakatifu, ili kwamba hata ile siku ya hukumu hatutakuwa na udhuru wala sababu, kwa sababu tumeshiriki neema ya ajabu ya nyakati za utukufu wa Mungu wa kweli. Yesu tusaidie, tupe neema. Sisi watu wakiomba, tupe neema, kwa sababu tumekuwa wakati mwingine hatujui wakati wa kujiliwa kwetu. Tumekuwa wakati mwingine hatuelewi. Jesus Christ of Nazareth, tupe kuelewa kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tupe kujua, tupe kufahamu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili kwamba tupate kuyaishi mapenzi yako na wakati huu Bwana, tukae na wewe siku zetu za mwisho hizi Bwana. Jesus, I love you Lord. I give you glory. Nimekuambia umwambie Bwana akusaidie, kwa sababu huenda haujui ni nini ambacho Bwana alikusudia na amekusudia hata sasa. Ukachukua tu kawaida, ni nawe nioge niende katika hilo kongamano, nasikia kuna mtumishi kutoka Mwanza, mambo kama hayo. Sijajua wewe una utayari wa aina gani, kwa sababu nimesema Mungu wakati mwingine huja wakati ambapo hatuna mpango, hatuna ule utayari. Bwana tupe neema. Oh Jesus, ningesikia mtu akimlilia Bwana. Unajua kanisa limeshafika mahali ambapo linajiamini sana. Kanisa limefika mahali ambapo limejiamini sana. Naomba umwambie Bwana akusaidie, kwa sababu kujiamini sana ni dhambi kama dhambi za uzinzi tu, ni kama dhambi nyingine kujiamini sana. Ila kunyenyekea ni kitu cha msingi. Nenda mbele za Bwana wako kwa unyenyekevu. Haya mambo ndiyo Bwana anayataka. Rehema, kwenda mbele za Bwana Mungu wako kwa unyenyekevu. Mika ile sura ya 6 mstari wa 8 anazungumzia mambo haya. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akupe neema, kwa sababu yawezekana umechukua ni kawaida, yawezekana kwako ni jambo la kawaida. Hii semina ndio hivyo basi, kwa sababu imeandaliwa. Mungu atupe neema. Oh Jesus, naamini kesho utafika hapa saa 9:30 na wala hautakuja muda uliofika leo, kwa sababu ninaamini umwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Jesus, I love you Lord Jesus. Jesus. Yawezekana kuna watu anasema tuambie Bwana tusaidie. Kwa nini? Unyenyekevu sio utumwa, unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu. Nalia machozi kwa sababu najua anasema nini. Unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu. Nyenyekea, umwambie Bwana nisaidie mara hii tena, mara hii nisaidie tena, mara hii nisaidie tena Bwana, nisaidie Bwana. Ndiyo, umeshawahi kunisaidia, umeshawahi kuniimarisha, lakini tena mara hii Bwana ninaomba unisaidie. Mwambie Bwana, mara hii tena ninaomba unisaidie. Love you Lord Jesus. Mwambie Bwana akusaidie. Bless you. Bless you Jesus. I give you glory. Bless Ni siri katika ufalme wa Mungu. Utakatifu ni lazima katika ufalme wa Mungu. Ila unyenyekevu ni siri imefichwa, imefichwa. Au unyenyekevu ni siri ambayo imefichwa sana, imefichwa sana. Ukiwakuta watu wanyenyekevu, basi ujue umelipata kanisa. Yes, Jesus, I love you, Lord. Jesus. Bless you, Jesus. Uamini kwamba tengeneza ulimwengu wa roho. Kuna kitu nakifanya katika ulimwengu wa roho ili kuandaa mazingira ya kiroho kwa ajili ya mwanzo mpya wa kongamano hili. Katika jina la Yesu. I love you, Jesus. Kila kama Jesus. Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, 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 sema umeinuliwa juu, Yesu, Yesu, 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 umeinuliwa juu, Yesu, Yesu. Bwana Yesu ni mfalme, naenda kusema na kanisa lako ambalo ulinunua kwa damu ya thamani, si kwa damu ya mbuzi wala wanyama wa aina yoyote, bali ni kwa damu yako ya thamani ukatufanya kuwa taifa teule, milki ya kifalme, makuhani, ukatufanya kuwa Bwana, lile ulipendalo lifanyike. Najiondoa ili Bwana wewe upate kusimama mwenyewe. Nashuka ili Bwana ujitukuze kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen, amen. Shangilie Bwana. In the name of Jesus. Unaweza kuketi na fungua Biblia yako. Kitabu cha Hosea. Nataka nianze msingi kwa muda nilio nao. Sijui mwisho saa 12. Saa 12. Amen. Haleluya. Nitaomba utanijulisha ikiwa bado dakika 15 kufika saa 12. Maana ninatumia simu kurusha mahubiri mtandao. Kwa hivyo nataka nianze kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Alafu tutaendelea na huu msingi. Ni msingi wa muhimu sana katika nyakati hizi ambazo tunaishi. Kabla ya kuendelea na kongamano letu, nimekuambia tangu awali kwamba unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu, ila utakatifu ni lazima katika ufalme wa Mungu. Msikize vizuri. Unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu. Unaweza kuta watu wameacha dhambi zote, lakini kunyenyekea hawajui. Umenielewa? Tuko pamoja? Unaweza kuta mwanamke ameacha dhambi zote, lakini kushuka hata kwa mume wake ni kazi. Ni siri. Sikiliza. Unaweza kuta watu wapo kanisani, uzinzi hawafanyi, uasherati hawafanyi, uongo waliacha, kila kitu waliacha, ila kwenye kunyenyekea ni shida, kule kujidhili, kule kushuka, kule kuwa kwenye sehemu ya chini. Maana kila mtu anapenda kuwa juu, lakini desturi ya kuinuliwa ni kutoka chini kwenda juu, sio kutoka juu kwenda juu. Sio, unanielewa? Nataka tuende pamoja. Na kwenye kongamano hili, kama Bwana hatahusika na wewe, huenda haukuwa tayari. Ndio maana yake, kwa sababu unyenyekevu ni siri. Alafu nikwambie kitu kimoja. Unaweza kukuta wahubiri wengi sana wanafanya mambo makubwa, dhambi wameiacha, lakini kunyenyekea, kushuka hata kwa watumishi wenzao ni kazi. Ni kwa sababu unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu. Ni vigumu sana kuacha nafasi yako ambayo unastahili kuwa nayo, waambie wenzako chukua nafasi hiyo. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Ni vigumu sana mama askofu useme hii nafasi naiacha, nimpe yule muumini wa mwisho aichukue. Bila shaka utakuwa mnyenyekevu. Mbona mnaniangalia kama wageni katika ufalme wa baba yangu? Haleluya. Yaani ni vigumu sana sana sana. Na unajua kwa nini watu wengi hawainuki? Hiyo ndio shida. Unaweza kuomba sana lakini hautainuka. Kama ulidanganywa maombi yanainua watu, soma Biblia. Sijawahi kuona. Haya. Mimi nimesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, neno kwa neno mpaka full stop nilisoma. Sijawahi kuona mahali Biblia imesema wana maombi watainuliwa. Haya. Ni siri.
Naonaje mtu ameenda mwendo maili 600 kwa kukosea, alafu pale maili 600 inapogota ufike kwa msimamizi, au niangalie vizuri, alafu utaelewa. Alafu mwambie samahani ndugu mtumishi, samahani ndugu nabii, samahani baba askofu, samahani muumini namba 1 kama hivyo. Na wao wameenda maili 600, ila hii njia sio. Unatakiwa urudi pale kwenye maili ya kwanza, alafu uunge tena. Alafu nakwambia mbona hii tofauti na ile njia. Sasa rudi, alafu uanzie pale maili moja ukienda, bila shaka kutakuwa na vita katika barabara. Nani amekubali katika hilo? Nani amekubali katika hilo? Kutakuwa na vita. Utaulizwa maswali. Ina maana unaniambia nini? Nirudi. Samahani. Hii kesi hapana. Utapata shida katika tafsiri yako. Utapata maumivu sana, lakini ndivyo itupasavyo. Unatakiwa urudi. Nikupe mfano mbaya, sio? Nikupe mfano mbaya, sawa? Mwanamume akaoa mke wa kwanza. Sawa? Mke wa kazaa watoto wangapi? Na ninazungumzia kesi ambayo nimeshakutana nayo mimi mwenyewe. Baada ya kuzaa watoto watano, kuna mtu anasema nataka mahubiri ya fire fire. Haya ndio ya fire, haya ndio fire fire. Kama utaelewa tu mlango huo nyumbani. Amen. Napenda nielewe. Maana mnaniangalia wengine kama mnasema hii kesi taiamua siku nyingine. Nisikilize. Watoto wangapi? Alafu wakakaa na huyo mke watoto watano. Jamaa akamwambia mimi nasikia bado niko fresh, natakiwa nizae zaidi. Mama anasema nimefika mwisho. Sasa wanaweka mkataba wa makubaliano ya maneno ya mezani kwamba sasa wewe mume wangu uwe huru tu, mimi niwe wa kwanza, tafuta wa pili, wa pili, nenda ukaoe. Haya, wewe zaa, kwa sababu ndio ajenda yako. Haya, leo leo. Yes, nimekuja. Ametoka Mwanza kijijini. Mimi sio mjini sana. Niko mjini lakini wa kijijini kiroho. Tunanielewa. Haleluya. Bishop na mama Bishop ananielewa. Mimi ni wa kijijini kiroho, spiritual ni wa kijijini. Sifundishi kiroho cha mjini. Nafundisha kiroho cha Nazareth. Efrata kwa kina Yesu. Hawajasema amen. Pia hapo wameshindwa kuelewa. Yaani kijijini kule, yaani ambapo ndio damu ya Yesu inachuruzika, ndiko nahubiri huko kijijini. Yes. Yes. Nakwambia kitu. Sasa akaamua kwa maongezi hayo ya mke wake mpendwa afate ushauri huo, amuoe mke wa ngapi? Wa pili. Waende wakaishi Usagara kwa mfano. Na mume wake akafanya hivyo, akaenda akachukua huyo akamjengea nyumba akaweka kwingine, alafu akaondoka. Na uelewe, nirudi nyuma kidogo. Wakati anafanya maamuzi haya, muda sio mrefu alikuwa ameshakiri kwamba Yesu ni Bwana huyu mwanaume. Haujanielewa. Maana nafikiri sizungumzi na miti, nazungumza na Watanzania wanaojua na wanaelewa. Na utagundua kesi tulionayo sisi iliyo kuu, unyenyekevu hatuna. Sasa kwa mfano huo wa ajabu, alishamkiri Yesu hapo nyuma, akajichanganya kidogo, akapata mawazo, akamwambia mke wake, mke wake akashirikiana naye, nenda. Alafu yeye akaondoka.
Shetani unajua wanasema Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Bwana Yesu. Hii inawezekana, inawezekana pia. Shetani akasema Bwana Yesu, Bwana Yesu akasema hivi. Anaiangalia kama wanataka kusafiri kesho. Unaenda Singida kesho au mpo? Endelee. Haleluya. Sasa akiwa watoto wawili, jaribu kumwambia sasa kwa namna hii, ninaomba sasa uelewe. Ulipokuwa na yule mke wa kwanza na ulikuwa na watoto watano, alafu wewe umkiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwanza kabla ya hapo unamsalimia Bwana Yesu asifiwe. Sasa amen, Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbatiana mpaka kifuani, inawezekana kama siku hizi ilivyo. Mwa hizo za kifuani. Baada ya hapo, alafu unamwambia bado unaendelea na safari. Muulize mwenzako kapiteni. Bado unaendelea na safari ya imani, bado kwenye njia nyembamba ya kwenda uzimani. Anakuambia, mtumishi, bado ninaendelea, ninasali Pentekoste. Haya. Haya. Nafikiri wameanza kufunguka akili na fahamu zao. Na tutafika tu hata kama tutachelewa. Tutafika. Kwa sababu tangu tumeanza safari hatujafika mbinguni, bado tunaendelea. Haleluya. Na nikimaliza maneno haya, hii itakuwa ya ajabu sana. Na kongamano hili itakuwa ni Mungu kupaka watu mafuta. So magari yasipokuwa na mafuta huwa hayaendi. Okay. Na tueleze kwa kina kuanzia kesho namna ambayo mafuta ya Roho Mtakatifu hufanya kazi ili usisukumane na hawa watu kanisani ambao hawaendi popote. Hata usiposema amen, mbinguni wameshashangilia mara mia. Mbinguni wameshamaliza kushangilia. Haya, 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 haya. Haleluya. Hivi hamjui mbinguni kuna shangwe? Basi mtasoma Biblia vizuri. Sasa anakwambia ninaendelea vizuri mtumishi wa Jehova. Tena Bwana Yesu sio ingine tena napeana. Baada ya hapo anamwambia lakini samahani, hii Bwana Yesu vipi? Maana umeisema nzito imeshiba, ila nina mashaka nayo. Haya, haya. Naomba kila mtu anisikilize kwa sababu unyakuo unakuja. Yesu anarudi. Na siku hizi ukihubiri ile injili watakwambia wewe ni wa zamani hauna ufunuo. Sawa. Asante, mimi ni mmoja wapo, ni hesabu kwenye daftari uandike wasio na ufunuo, mimi ni mmoja wao. Baada ya hapo unamwambia lakini samahani, unaendelea na wokovu? Ndio, naendelea na wokovu tena. Alafu unakumbuka iwe ni kwamba ni wewe ndio ulimhubiri alipookoka, inakuwa ni hasara kubwa zaidi. Alafu anakwambia naendelea na wokovu, mtumishi wa Bwana aliye juu. Naendelea na wokovu tena, ninao vizuri, hakuna shida. Unashtuka kama una pressure, unaweza ukaanguka kuzinduka baadaye. Mbona hamjasema amen? Maana huko kwenu hamwanguki na kuzinduka kwa sababu huenda hayapo. Naye azungumzia. Huenda hayapo. Lakini huko mnakotoka yapo. Wageita ni watakatifu, haya mambo hayapo kabisa. Ni wazuri sana watu wa Geita. Haya mambo hayapo kabisa. Kuna mtu ameganda na kitabu anasema tuandike nini? Andika unachoweza kuandika. Maana mimi sikuja na madaftari, nimekuja na Biblia tu na neno. Hivyo usisubiri point 1 2, andika utakachoweza kuandika. Na utashangaa hii semina, sijaandika popote na siandiki. Utashangaa. Na maandiko napenda kuyasoma nikueleze. Hivyo utajua utaandika nini hapo kwenye kitabu chako. Maana kuandika kwingi mabadiliko machache. Yes. Sasa afadhali uandike moyoni kuliko kuandika kwenye madaftari. Nitaandika maneno yangu katika nia zao, katika vibao vya mioyo yao. Nitafanya agano jipya nao. Sikiliza. Unamwambia, alafu anasema mtumishi bado tunaendelea na wokovu, alafu unafanya stop kubwa ile stop, alafu unamwambia subiri kwanza.
Alafu bahati nzuri anapoongea ana mke wake hapo, huyu wa pili hapo mnapoongelea hapo, mnapoongelea mke wake yuko pembeni, miss mpendwa wake. Sasa inabidi unyoshe maelezo, unamwambia samahani mtumishi, wewe nikwambie kitu cha kwanza, umeshamwacha Yesu. Utapata jibu gani kwenye sura yake huyo mtu? Sura yake kwanza, tuache roho, sura yake. Unasema samahani mtumishi, umekosea kusema. Wewe umeshamwacha Yesu. Alafu atakuja swali la pili, huwa yuko ndani na mwachaje? Nataka nikuchanganye kidogo alafu nikuweke kwenye mstari. Huwa yuko wapi? Ndani. Nimemwachaje? Mkinipenda mimi mtashika amri zangu. Haya, tuache. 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 Sama nimekugonga alafu nimekurudisha. Tukimpenda yeye tutashika amri zake. Yeye na Baba watafanya makao ndani yetu. Haya, tuache kwanza, tuache kwanza. Baada ya hapo unamvamia. Hapana. Ulipomwacha mke wako wa kwanza ukamchukua wa pili, tangu ulipojadiliana mkakubaliana kumwacha huyu na kuondoka umchukua mwingine, hapo ndipo Yesu mlitengana na akaenda wewe ukaenda njia yako. Kwa hiyo njia unayoipita haiendi uzimani. Naona jehanamu au joka limelala mbele linakuchukua, kwa sababu ulikoenda hiyo njia haiendi uzimani, ni pana sana, ina mambo mengi. Kama ungeelewa ungesema amen. Haleluya, haleluya. Wangapi mnapenda niendelee? Sababu msiposikiliza mtandaoni wanasikiliza, wataelewa huko huko mataifa mengine wanasikiliza. Na sasa nafikiri itakuwa huko. Kwa hiyo ukifeli kusikiliza kuna watu, na nikitoka hapa nawarushia kwenye magrupu watakuwa wanasikiliza, huenda wakapona, huenda. Na ukumbuke nilianza na unyenyekevu alafu nikanyosha huko unakwenda. Sasa unamwambia umeacha njia tangu ulipojadiliana na mke wako mkakubaliana, kukubaliana. Kwa hiyo nafikiri kila makubaliano ni sahihi? Sio kila makubaliano ni sahihi. Japo ni makubaliano. Biblia inasema makubaliano yote ni sawa. Mnaweza kukubaliana kufanya mambo ya ovyo. Na Mungu akasema sio na sitakwenda pamoja nanyi. Kumbuka wana wa Israeli alisema nao mara ngapi? Sitakwenda pamoja nanyi kwa jambo hili. Sitakwenda pamoja nanyi. Haya mliyofanya naweza nikawaua. Kwa sababu aliona hili jambo hayumo wala hahusiki. Sikiliza. Naomba ishara ya mkono kama mnaielewa. Au kama spika inaongea vibaya watengeneze sauti. Spika inasikika vizuri? Haya. Sasa basi, baada ya kumwambia hiyo njia umeihama, hiyo unaipita sasa, hii ni maili ya 600. Ana watoto wawili, 300, 300, 300, 600, watoto wangapi? Wawili. Kwa hiyo hii ni 600. Anza kugeuka. Alafu naongea mke wake huyo wa pili yuko hapa. Sikiliza. Mimi nimeshaongea na mtu hivyo tunazungumza. Sio kama nazungumza sasa. Sasa umwache urudi kwa mke wako. Huyu kisheria wape watoto wake chakula wasomeshe, maana DNA ya kwako wewe ndio uliwazaa kisheria. Lakini huyu mwanamke mwache atafute mtu wa kumuoa aende akaishi maisha mengine. La sivyo, tangu ulipomuoa huyu umeenda maili 600, ina maana lazima urudi mahali kwa njia hiyo. Inaitwa unyenyekevu. Hata kama umeenda maili 600 lazima urudi, maana unaitwa unyenyekevu. Ni lazima urudi. Huwezi kusema namjua Mungu, namuelewa sana, mimi wa Kipentekoste na nena kwa lugha muda mrefu. Acha ukorofi. Anamjua Mungu, unamjua wapi? Kama ulimjua mbona unafanya haya? Unyenyekevu, kushuka, kujidili. Ndio nimeenda maili 600, lakini Baba, kwa sababu nimeenda maili 600 kinyume na wewe, nimeenda mbali, narejea, narudi, kwa sababu hakuna njia nyingine. Hata kama utakuuliza njiani, Unarudi wapi? Narudi. Hauwezi kujibu watu na wanakuuliza njiani unarudi. Na sio lazima uwajibu watu hao. Hamjanielewa. Sio lazima uwajibu hao watu wote kwamba wanakuuliza unarudi wapi? Kwa nini unarudi? Waambie narudi, imeisha. Narejea, inaisha. Na yeye nilikotoka, najua faida yake. Aanze kurudi, aanzie kwenye point 1. Hawa watoto wajue huyu ni baba yao, sawa? Lakini mama yao sio mama yao pia wajue, lakini kukaa pamoja kama familia imeshindikana kwa sababu hii dhambi imetokea. Na huyu mtu kwa sababu anahitajika mbinguni, inabidi arudi maili ya kwanza ili awe nje ya uzima. Hapo ndipo kesi ya kizazi hiki cha leo. Hosea 6 mstari wa kwanza inasema, come and let us return to the Lord. Njooni tumrudie Bwana. Haya. Njooni tumrudie Bwana, maana Bwana amerarua naye kuponya, amepiga, haleluya, akafunga jeraha zetu. Kwa maana halisi kwamba tumegundua tunaenda isivyo, tunarejea. Unyenyekevu sio upumbavu, unyenyekevu sio utumwa. Haleluya. Unyenyekevu sio kudunishwa. Haleluya. Watu wameshachukua haya mambo ya kiroho. Ukimwambia mtu kugeuka na kuwazia vitu vingi sana. Haleluya. Mfano nikija kanisa kama hivi niwaambie mtu, bila shaka kabla hamjapiga magoti nitauliza maswali. Hata usiposema amen, najua kuna watu wanasema wewe. Hiyo injili ya watu wa mataifa, ya watu duniani, watu ambao hawamjui Mungu. Kama unamjua Mungu, njia gani unaipita? Maana maisha ya mtu ndio njia yenyewe. Haleluya. Haleluya. Kama unamjua Mungu, mbona uko kwenye ndoa na una wapenzi nje ya ndoa? Mna chat. Hata kama mfanyi mapenzi, mna chat. Unamjua Mungu? Yes, yes. Yes. Nazungumza vitu ambavyo lazima uelewe. Kama wewe kijana eti unamjua Yesu kabisa aliye mtakatifu, kwa nini hapo ulipo una mpenzi ila haujaoa? Urafiki wa mahusiano kama vile, lakini haujaoa na haujatangaza hata kwa askofu nataka nioe. Uko kwenye mchezo wako. Unataka hivyo hivyo uje hapa eti nguvu za Mungu zikae juu yako ufanye mambo makubwa kwenye ufalme. Wapi na wapi? Yes. Yes. Na ndio maana tuna watu kanisani tunapambana nao mambo yaende. Yataenda lini? Yes. Tunaanza kuzungumza. Tunashindana nao mambo yaende. Mafuta leo yanashuka fresh kutoka kwa Bwana, yaje juu ya watu, yanahamia, yanaenda kule, yanazunguka, yanasema hakuna mtu hapa, yanarudi. Nakwambia Mungu anaweza kuja hapa akatembea asione mtu akarudi alikotoka. Yes, leo utanielewa. Na ndio maana sio kila kongamano likiandaliwa hivi, si kila mtu atabadilika baada ya kongamano. Mmeona makongamano mengi, baada ya makongamano hakuna kinachoendelea. Mimi mwenyewe nimekuwa hapa, si ndio? Kuna siku nimewatumia watu kwenye ibada live, mnakumbuka? Jumapili nikaamkia watu hapa napiga kelele, utafikiri kwangu. Mnakumbuka? Nikalipuka, nikasema mkinitimua leo mnitimue, ndio nimerudi. Yaani leo lakini baada ya hapo utagundua mambo ni yale yale. Kwa nini iko vile? Unyenyekevu ushaondoka siku nyingi. Na watu kushuka kwa Mungu ili awasaidie aende nao ni shughuli. Na ndio maana vile vitu vizuri tunavyovitamani vifanye kazi katika kanisa la Bwana katika mwili wa Kristo inaishia kuwa hadithi. Nikwambie kitu. Biblia iko wazi. Mambo ya kimungu ni halisi, haitakiwi kuwa hadithi. Haya, haujanielewa, haujasema amen.
Danieli alienda sio akawa. Hii sio taikuni ya Kichina. Hii sio. Inatakiwa tunasema habari za Danieli alikuwa na wewe nani? Emmanuel yupo. Hamjanielewa kufika hapo. Danieli alikuwepo, akaenda zake, akatokomea zake, akaenda. Lakini leo tuna nani? Emmanuel. Hawajaelewa vizuri. Na sio Emmanuel kwa kuwa amekaa kwenye vyombo. Kuna dalili za kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya kina Daniel. Maana wao walishakufa wakaondoka. Kwa nini mambo mnayasoma kama historia na nadharia? Kwa nini inakuwa hivyo? Kanisa la Mungu, kwa nini inakuwa kama tunasoma story? Kwa nini inakuwa kama tamthilia ya Kihindi? Jesus. Tamani mngenielewa. Shida ni moja. Watu wengi wameenda maili 600 hawajarudi. Na njia wanayoipita haiwezi kuruhusu mambo halisi ya kifalme. Hamjasema amina, hamjanielewa. Hamjanielewa. Yaani njia wanayoipita, unajua kuna njia ukipita. Siku moja nilivaa basi fulani, sio baya, ilikuwa linahusiana na mambo fulani. Nikapita nalo mahali, wakasema mtumishi, unaenda wapi? Maana basi ulilovaa inaonekana unaenda mahali fulani. Haya, haya. Unanielewa? Kwa maana hii au unaenda kuchimba kisima, hapo unakwenda kuchimba nini? Kisima. Kwa sababu ulovaa ni kama unakwenda kuchimba nini? Kisima au kaburi, chochote kile. Sasa kiroho huwezi kupita njia ambayo sio, alafu ukawa na mambo halisi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mradi wewe ni mteja wa Bongo Movie, huwezi kuwa na maono ya mbinguni. Never. Na nakwambia, ukitaka kulipuka, ukae kwenye vyombo, utomoke, utajua. Maelezo yangu yako wazi. Kama bado na mpenzi ambaye umempa moyo na haujamuoa na Yesu yupo, haiwezekani ukakaa katika Mungu. You cannot. Haiwezekani. Kama uko kwenye ndoa, una mume, lakini bado moyo wako umeugawa kwa mume mwanamume mwingine, Yesu hana nafasi katika nyumba hiyo. Hawezi. Jesus Christ. Yes. Kama wewe ni mteja wa muziki wa dunia, hakuna siku utakaa kwenye ibada alafu malaika wanatembea wa mbinguni wanakusalimia wakikushushia nguvu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Watapita mashetani wenzako. Baada ya hapo unaangalia kibinti anayekatika vizuri, unakwenda unamtongoza baada ya ibada. Maana uwepo wa mashetani ulikuwa pamoja nanyi katika hali hiyo. Leo utanielewa. Na tofautisha kanisa na giza. Nuru na giza. Sio usiku. Ili tutakaposema habari ya mafuta kesho uelewe ninasema nini. Kwa sababu mafuta hayawezi kukaa juu ya upumbavu. Ukiona niko hapa niliokoka nikiwa form 2 mwaka 2002. Sawa? Sawa? Nikafanya maamuzi ya kutokuwa na girlfriend au mahusiano ya jinsia ya kike yoyote ya mtu wa kike mpaka nizidi miaka 30 na nifunge ndoa takatifu. Ni kujinyima inaitwa, ni maamuzi makali ya kikatili. Na nilikuwa kijana mzuri tu kama wengine, lakini kwa sababu ya njia nataka kuipita, inabidi nifanye maamuzi ya kikatili magumu sana, ili hapa niendapo nipapite vizuri. Nikafika hiyo miaka nikaoa, familia inaendelea tena kwa ndoa takatifu. Nataka nikwambie kitu, na walioniona sijaoa, watu wanasema mtu akioa anabadilika. Nataka leo upime injili hii alafu useme nimeongezeka au nimebadilika. Wewe, tulete upumbavu kwenye ufalme wa Mungu. Usilete mambo ya ajabu. Hiyo njia lazima ukague vizuri, ina mahitaji yako. Ukatae mambo mengine, upite vizuri, ili mambo sahihi ya ufalme huo yaje juu yako. La sivyo utakuwa kwenye njia ambayo kuna vitu vinacheza tu katika maisha yako, alafu unaanza kusema wokovu tu, hii imani bandia, sijui kitu gani hicho unasema. Shida ni Rudini tu, rudini. Hakuna dawa. Nisiwadanganye, mimi sio nabii wa kudanganya watu. Najua injili ambayo inahubiri wale mmeisikiliza. Na mnaongeza viwango. Kudanganya watu mtapata kazi, mtapata mke imeisha na muda wake. Hizo injili bandia. Hapana. Lazima tuambie watu, sikiliza. Umwambie arudi pale, aanze kwenda njia ile ili akisema Baba, nataka mambo ya utajiri wa kweli wa kimungu yashuke, maana yupo kwenye njia sahihi ya ufalme. Kama bado wewe ni mteja wa masengenyo na fitina, unatarajia kwenda na Mungu? Unatarajia? Yes. Yes. Kama wewe ni mteja wa manung'uniko, ninakwenda vizuri au nimekosea njia? Manung'uniko mengi. Kila kitu kifanyika au kanisani, nyumbani, sokoni, kila mahali. Wewe ni nungu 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 kama nungu nungu. Yaani kunung'unika. Ndio maisha yako. Utaishi na Mungu yupi? Utaenda na Mungu yupi? Pengine shetani, lakini sio Mungu wa mbinguni. Fitina, usuda, hasira, chuki, wivu, fitna, usuda, mambo hayo yote bado unaenda nayo, halafu unataka Mungu ashuke akuhudumie, halafu wewe wahudumia watu. Ndio maana kanisa lina hasara sana katika mambo yaliyo mengi. Mtumishi wa Mungu, tunafanya kazi, tunalia, tunaomba, tunasema hapa wamenyooka, kesho sikilizia. Leo wamekuja saa 10:30, sijui kesho wamekuja saa 11, sijajua. Yaani ndio wanaendelea kuwa kama utafikiri wanaenda waende. Sawa tu. Wana shida gani hapa? Alafu watakwambia tunasingizia mapepo, kuna ngome za ufalme wa nini? Wa giza. Nataka niwaonye leo. Mwisho wa kumtukuza shetani. Unaenda kuzima vyombo hapo? Ah, usiende hapa. Mimi wasipii pesa. Hapana. Hapana, hapana. Wewe, sasa. Njoo uchukue pesa. Utatoa, sawa? Usitoe ikiwa madhabahuni, sawa? Subiri, chukua, chukue. Baada ya mambo yote, sawa? Utaileta kwa watumishi wa Mungu watakabidhi. Usiweke hapa, hujanielewa. Hebu rudi. Hujanielewa, ichukue, uende nayo. Chukua kwanza, chukua kwanza. Uende nayo, sawa? Haijakataliwa. Baada ya ibada, muone mama askofu, sawa sawa. Ume hapa. Hii uifanye hapa. Mtandaoni utasema naye anachukua hela madhabahuni anakula tu huyu mtu. Wale sitaki hicho kitu. Mimi ni wa ajabu sana. Na ndivyo Mungu alivyotufundisha. Yes. Haleluya. Hata kama ungekuja nazo wote hapa na wafuta basi, nawafuta. Ilikataliwa. Kwa sababu kanisa limebadilishwa. Madhabahu imeshabadilishwa. Imekuwa ni mahali pa shida. Nisikilize. Mpaka huyo mwanaume mwambie arudi aanze ile njia. Ndio maana anasema kwamba haya njoo tumrudie Bwana. Kwa nini? Amerarua kweli. Kuna watu maisha yao ya wokovu utafikiri wana adhabu. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Utafikiri kuna adhabu. Na wengine hawana raha na wokovu. Ni vile tu mapepo yalimtesa akaingia huko. Hamjanielewa, hamjanielewa. Yalimtishia tishia akaja kwa jina la Yesu yakatoka. Akasema hebu nijibanze tu hapa, nijibanze tu nikae. Kwa hiyo hata raha ya wokovu haijui. Oh Jesus. Au nilikuja kwa sababu ya muujiza kwa mimba, nilikuwa sishiki mimba. Basi baada ya kupata amejibanza tu huko kwa hilo. Na hata ukimuuliza ushuhuda wake, mimi nilipookoka nikapata mimba, yaani hapa nashukuru Mungu. Ndio amebaki pale mpaka leo. Hii ni kesi ya mahakama. Mahakama Kuu ya Mbingu. Hakuna kinachoendelea. Njoo tumrudie Bwana. Nimesema leo. Njoo tumrudie Bwana. Kama tunataka kuona wokovu wenye raha, tumrudie Bwana. Yes. Nataka nianzie hapo kwa sababu kesho tutazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Mafuta ya Huduma. Huwezi kulazimisha mtu kufanya kazi ya ushemasi hana mafuta haya. Kazi ngumu. Jesus Christ. Ni kama kumpeleka mtu kufundisha shule, anatakiwa kuwa dokta. Kazi ngumu. Kazi ngumu. Ataharibu. Au mchukue mtu mwalimu umpeleke kwenye udokta, akawapa mpaka wagonjwa sumu wafe. Kwa sababu hiyo sio kazi yake na hana mafuta ya kazi hiyo. Atavuruga safari yake kwa sababu kuna vitu ambavyo hanavyo kuhusu hiyo kazi anayoifanya. Kesho utaelewa, yaani kuanzia kesho mpaka Jumapili nitaweka mambo yote sawa kama neno la Mungu lisemavyo, ili tuelewe. Basi bado nasema kurudi, kurudi, tumrudie Bwana. Ukigundua kumbe hii kazi naifanya hapa mafuta yake sina, geuza, iache, inaenda utafute ya kwako ambayo mafuta ndiyo yenyewe, kwa sababu itakutesa, itakuumiza, utanung'unika, utalazimishwa kufanya huduma kanisani, utabanwa kushuhudia watu, utabanwa vitu vingi, lakini unakwenda kwa sababu ni mbano, ni mbano. Unajua siku kwetu ni jeshi, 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 tunakwenda kijeshi, jeshi, kijeshi, jeshi. Sasa mwisho wake Yesu akija, sidhani kama utasaidika kuingia uzimani. Utakuwa na moyo uliyepinduka, haujatulia kwa Bwana. Lakini pia faida za kazi hiyo hutaziona, sababu mafuta yake yako. Ni kama uende mama, uende ukalime shamba la jirani bila idhini, imekula kwako, utasema Tanzania. Utaendaje kulima shamba la jirani bila idhini yake? Siku ya mwisho namalizia kulima, utapigwa kelele. Haya, na huduma iko hivyo hivyo, maana utaanza kufanya usanii na mambo ya uongo. Kuna watu leo hawakuitwa kutabiri, lakini wanatabiri sana mpaka wamewadanganya watu mjini Geita na wamepotosha watu. Nadhani siku ya mwisho itakuwaje? Mateso. Maana kazi ikipimwa kwenye moto na haiwezi kustahimili, maana hata mafuta yalikuwa sio ya kazi hii, na umezaa matunda ambayo sio sahihi. Yes, yes, yes. Mnapenda niende? Uniangalizie muda, ikifika 45 saa 11 tunirudisha. Nadhani haijafika. Haleluya. Na Bwana huwa anapiga kweli wakati mwingine. Anararua watu, lakini hawaoni kama Bwana anawararua. Wanasema mapepo, mashetani, mizimu. Kuna wakati Bwana anararua watu kabisa. Unajua kurarua? Anachana maisha yako, anachana ndoa, anachana kila kitu kinachanika, kila kitu. Sasa wewe badala ya kujua kuna Mungu urudi kwake, matafuta watu wengine wakushauri. Watu wengi hawajui makosa yanaanzia wapi. Badala ya kurudi kwa Mungu aulize Mungu, mbona maisha hayaendi? Mbona mambo yamegoma? Anatafuta ushauri kwa kijiji kizima, mzee wa kitongoji, si nani, si nani. Unashauriwa watu, mwishowe wanakupa sumu ya kiroho, mambo ambayo sio sahihi, unayafanyia kazi, ndio unakufa jumla. Sasa haukujua dawa ni kurudi kwa nani? Kwa Mungu. Rudi kwa Mungu wako. Ndio maana hata mwana mpotevu hakusema niende kwa jirani, nirudi kwa baba yangu yule anifanye hata mtumwa tu, nisiwe mwana, niwe tu mtumwa. Aliamua kurudi kwa baba yake. Unanielewa? Kwa nani? Kwa nini asingeenda kwa jirani? Maana safari ilikuwa ni ya toba, na toba ni kwa baba, urudi kwa baba yako. Kuna watu watukana wazazi, lakini kabla ya kufa inabidi akimbie aende aombe msamaha, maana baba atakufa. Au anakufa anazikwa, unaanza kutafuta watu wa kusaidia. Makosa makubwa haya. Wanakuambia kaburi hilo, nenda kamuongeleshe. Kaburi hilo, nenda kamuongeleshe. Alishamaliza kuondoka. Lakini makosa yalikuwa nini? Hawakugundua muda sahihi na wakati wa kurudi. Njoni tumrudie Bwana. Baada ya siku mbili, sina muda wa kuelezea hizo siku mbili vizuri, kwa sababu ukizungumzia habari ya siku mbili kwamba atatuvivia, atatuamsha. Kiswahili kinasema.
Ya pili, mstari wa pili. Swahili kinasemaje? Hosea 6 mstari wa pili. Mstari wa pili inasemaje? Soma.
Baada ya siku mbili atatufufua.
Atatufufua. Unajua kaa chini kwanza. Unajua maana kufufua? Lazima kuna mauti. Hauwezi kufufua kama kuna mzima. Mbona hawajasema amina? Huwezi kusema kijana nataka nikufufue wakati ni mzima. Haiwezekani, sayansi hiyo haipo. Resurrection, anasema Kiingereza, if there is to be a resurrection, there must be death. Kama kunahitajika kuwa na kufufua, lazima kuwe na mauti kwanza kabla ya ufufuo. Ndio maana Yesu alikufa ili afufuliwe. Asingekufa asingefufuliwa. Ndio maana usipishane na watu, waambie Yesu yupo hai, waokoke, hawataki nyamaza. Endelea na safari yako. Kwa sababu kama asingekufa asingefufuka. Paulo alisema sitaki kuihubiri Injili kama angekuwa hakufufuka huyu Yesu, kama asingekuwa kwenye uzima huu, nisingeweza kuhubiri habari zake na kutaabika, kwa maana kulikuwa na mauti alafu kukawa na uzima. Sasa sikiliza, anaposema kutufufua, aliona kizazi ambacho kitakuwa kimeshampoteza Mungu. Sikiliza vizuri. Na hizi nyakati za nini? Za mwisho. Haleluya. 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 Aliona kanisa ambalo limeshayumba na kupoteza mwelekeo, na watu wanakwenda wanavyotaka kwenda. Ukitoa maelekezo unafikiri unachezea mbuzi gitaa. Kila unaenda njia. Kama watu wana wa Israeli baada ya Yoshua kufa, baada ya Yoshua kufa, kila mtu alikwenda njia yake. Sawa? Wakasema kila mtu alifanya lililo jema machoni pake mwenyewe. Kwa sababu kila mtu alipita njia anayotaka. Tukimaliza ibada, yule anapitia kwenye dirisha hapo, mwingine anapita hapa, mwingine anaenda hivi, yaani kila mtu njia yake ndiyo ilikuwa wakati huo. Hivyo naye Hosea anaona, anasema turudie Bwana, maana ninaona kuna ufufuo unakuja, lakini ufufuo sio maiti zilizo kaburini. Huu ufufuo ni wa kiroho, kwa maana kuna mauti itatokea. Aidha wengine watatenda dhambi wafe kiroho, wengine wataamua kukataa Bwana kwa sababu hakuwatendea vitu fulani. Kuna wengine nao watadanganywa na imani potofu, wataanguka, watakufa kiroho. Kuna mambo mengi yatatokea katika kizazi cha mwisho. Basi kwa sababu hiyo kunahitajika kufanyika ufufuo, kwa maana halisi hizi roho ambazo zimeihama njia ya uzima zirejee kwenye ile njia ya uzima. Alafu hii hali ya kuwa bila nguvu, mamlaka na uwezo wa Mungu itoweke, ili kwamba ile hali ya uweza, mamlaka, utukufu, udhihirisho wa Mungu ionekane ndani ya kanisa la Mungu aliye hai. Ndicho ambacho Mungu anakizungumzia hapa, kwamba nitakuja kuwafufua, na amesema siku ya ngapi? Sina muda wa kutafasiri zaidi kwamba nikizungumzia siku ya pili kibiblia, nikipata mpangilio wa miaka ya kiroho na utambulisho wa Mungu katika ulimwengu wa roho, ina maana miaka kuanzia mwaka 2000, sikiliza, dunia hii kwanza mwaka wa 2000 kupandisha juu, ni lazima kanisa liwe limeshafufuka kiroho, kwa sababu majira yanaonyesha. Kwa hivyo kama bado mtu ni maiti, yuko katika hali ya kufa kufa, sasa Bwana amekataa, ni saa ya kufufuka. Amesema ni saa ya kufanya nini? Kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata maombi, watu walikufa kwenye utakatifu hivyo hivyo. Unyenyekevu nimezungumzia hapa, watu wengi hawajui kushuka, hawajui. Ukiongea na kuangalia macho naye ananyosha macho kuangalia. Unasemaje askofu? Wewe ni muumini mbuzi. Unaniangalia unasemaje? Hivi wewe mtu kiamu. Unaniangalia machoni kama askofu.
Na akiongea, wewe unaongea, unakunja sketi unamwangalia. Yaani anaongea wewe unaongea, haujawahi kusoma maandiko. Alafu anakuja hapa anaongoza sifa na kuabudu. Nataka uone utukufu wakati nyakati za mwisho. Hata ule wa kwanza utaona. Kwa sababu kuna vitu vimepingana hapa. Yes, leo nimekuja kuweka kwenye njia ya utakatifu na unyenyekevu. Alafu tuzungumzie mafuta ya huduma. Sasa ukishindwa kuelewa leo, kesho utaelewa. Kwa sababu leo nimekuja kusema turudi, sawa? Kwa hivyo nikimaliza kuhubiri, tutaanza safari ya kurudi. Kama uko tayari, uanze kurudi. Na tutaanza kurudi sasa tulikoachia njia. Maombi tuliacha, kufunga tuliacha, unyenyekevu haupo, utii ndio hamna kabisa. Ukiambia watu kesho kuna semina saa 10, wanakuja saa 10:30. Huo sio utii. Biblia unaijua. Ukiambia watu fanya hiki, kesho nakuta hawajafanya. Wanatoa sababu mpaka wiki inaisha. Hakuna utii. Hizi ni mbuzi. Hakuna mambo hapo. Hata msiposema pia. Mbingu zimejua. Yes. Ukiwaambia watu wanamkesha, unakuta viti huko. Jua hapa ni mbuzi, mbuzi zote. Hakuna kondoo hata. Mbuzi zote. Sababu akawa mtasema amevuta mbuzi, nendeni mahali kwenye daktari. Mimi mbuzi wa kwanza. Andika, andika. Andika mimi mbuzi wa kwanza. So vitu vingi lazima vieleweke. Kanisa limevurugwa kiwango cha kwamba hata usihubiri kweli, usiseme chochote kinahusu kweli, waambie tu wabarikiwe. Hakuna kitu kama hicho. Ufalme unaujua. Na Yesu sio mwazima, nimekutana naye live. Mimi nimekutana na Yesu. Huwezi kudanganya kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nilikutana naye. Najua alifanya nini maishani mwangu hapa ninazungumza. Na aliniambia nihubiri nini? Aliniambia hubiri injili ambayo ni kama unafanya operation ndani ya moyo wa mtu, upasuaji wa kina. Atakayekuelewa aamini uzimani. Atakayekosa kuelewa aende. Nimekuja kusema leo nitarudi. Maana naona wengine wengi wameshaenda mbali. Maili nyingi. Mpo tu hapa lakini mnapoelekea mwajua. Maisha yako yanasoma, unajua uko na kioo chenyewe, sio? Hiyo Biblia umeishika na kusoma, nakwambia wewe umefika. Nitaongeza kidogo dakika 5 ili tupate muda kuomba. Haleluya. Maana kuna kitu nataka nikieleze. Hizi siku mbili mwaka 2000 kamili ilipofika mwaka 2000 ilitakiwa kanisa liwe limeshafufuka. Unisikilize vizuri. Hapo kuna 2021. Nikusomee ndio uelewe. Anasema na siku ya tatu Bwana, ile ya kwanza amesema atatupa uzima, atatufufua. Siku ya tatu anasema kwamba atatuinua tupate kukaa mbele zake. Maanake baada ya 2000 na kuendelea ilitakiwa kanisa liwe linakaa katika uwepo wa Mungu dhahiri dhahiri. Oh Jesus, Jesus. Sio kama umenielewa. Hapa tunazungumza mpaka kuna na urefu. Uwepo wa Mungu ni nini? Mpaka hiyo bado hajajua uwepo wa Mungu ni nini. Kama umeokoka jana, sina shida na wewe. Ila kama umekaa miezi mitatu kanisani, una shida. Miezi ngapi? Haujajua uwepo wa Mungu ni nini? Una shida. Itakiwa kanisa likae katika uwepo wa Mungu, limsikie Mungu, limwelewe Mungu, liende na Mungu, alijenge, alifundishe, alirekebishe, alijenge, aligange, alifunge majeraha, yaani kila kitu kifanyike na watu wasikie nguvu za Mungu, wala sio nguvu za giza tena. Hawajanielewa, hawajanielewa, hawajanielewa. Siku hizi unasikia shuhuda Jumapili kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa amenifikiria kweli. Hiyo ni nini? Ushuhuda wa kanisa la nani? La Jehova. Hata kuna wimbo fulani wa tenzi mimi wasipendi sana. Shetani alinitesa. Wewe naimba lakini ikifika hapa nagoma. Alinitesa. Maana imefika mahali mpaka kuteswa ni nini? Na ukisikia shuhuda za wapendwa, hujawahi kusikia Yesu anainuliwa, anatukuzwa vizuri. Ni kama bado wanaonewa watu. Oh, kuna mtu amesema nimeelewa. Na uliyeelewa Mungu akusaidie. Uanze kuishi hicho kitu tunachozungumzia. Mimi mtu aliwahi kunipigia simu na sio mara moja, mimi natumia simu sana kufanya huduma.
Unatoa vitabu, mtu anapiga simu. Mtumishi wangu, yaani naona nyumbani kwangu kumejaa hiki na hiki na hiki. Namuuliza, unajua kuna Mungu? Eh. Basi muite Mungu, achana na mashetani. Hawajanielewa, hawajanielewa, hawajanielewa. Basi muite Mungu, achana na mashetani. Sasa ukisikia paka wakilia ndio unakesha unaomba. Wewe umeomba. Shetani wewe. Umeshaomba. Ukisikia bundi wamekaa kwenye mti, unaanza kesha, mauti yatakuwa. Mauti nini? Kuna vitu vimekaa katika fahamu za kanisa kiwango cha kwamba hata wakisimama kwenye shuhuda zao unamuona shetani au walivyo dhaifu watu, badala ya kuwa na Mungu aliye hai. Amesema rudini leo, tumrudie Bwana atufufue tena. Amen. Anasema atafanya tukae mbele zake. Ukisoma ule mstari wa 6 anasema sasa tuweze kumjua Bwana, tumtambue na tuweze kumjua Bwana, kumtambua, be acquainted with, tuweze kufahamiana naye. Unasikia vizuri? Na tafasiri Kiingereza hapa sana. Ya kwako haina mambo haya yote. Hii inaeleza, ina amplify, imepanua. Kila neno lina mambo matatu. Anasema tufahamiane naye, tumuelewe Mungu. Unajua kuna watu hawamuelewi Mungu ila wanamwabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mfano, wakaka mnanielewa? Mkaka anachukua mdada hapa kabisa, sawa? Anaenda anafanya nini? Zinaa. Umeelewa? Sawa? Jumamosi usiku, unanielewa? Alafu wanakuja ibadani Jumapili hapa. Mdada huyo huyo anakuza sifa. Na jana anacheza nini? Vyondo. Huko ndio muelewa. Ah, mbona hujanielewa? Huko ni kutomuelewa. Haiwezekani ukafanya mambo kama hayo, hapo kaja mbele za Mungu usiku. Kitu hakiingii kwenye ufahamu. Wewe umuelewi Mungu. Kuna mambo unayafanya wewe umuelewi Mungu tu. Ni kumuelewa Mungu tu. Kwa sababu kuna vitu vingine naona unavyoongea wewe umuelewi na Mungu. Kuna kijana mmoja nilimlea kwenye huduma hii. Nimemkuza, akaanza kufanya huduma, akaonekana jasiri, mambo mengi, akaanza nyimbo anaimba, anaenda kwenye YouTube wapi wapi. Ameenda akanikimbia mimi sasa kwenye malezi. Akaenda kwingine huko akaanza kutamba huko. Ila anasema tu baba, anasema huko. Siku moja akaongea maneno mabaya kwamba ningekuwa kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Victor, nisingefika hapa nilipofika. Haya, mama, hebu nieleze. Hiyo ni sahihi. Ati mama, ningekuwa nimetoka kwenye tumbo lako nisingefika nilipo. Nikayanasa pembeni. Nikampigia simu live. Mimi kati ya watu ambao hawana uoga, mimi ni degree na PhD. Kwenye kutomwogopa mtu, sijui ni nani, niletee baba. Nakuvaa hivyo hivyo utajua mwenyewe. Kitakachotokea puani utajua. Nitakwambia mwanzo mwisho usiomalizia. Nikampigia simu nikamuuliza, wewe unasemaje? Nikamuuliza swali, aliyekulea nani? Wewe. Aliyekufundisha huduma ni nani? Ni wewe. 3, aliyekuwekea mikono kwenda kutumika ni nani? Ni wewe. Nikamwambia umepata 100% zote huko vizuri, degree unayo. Nasikia na maneno haya ninayo. Unasema ungekuwa kwenye huduma hii nilionayo usingefika uliko. Nikamwambia wewe umefika wapi hapo uliko? Nikamtajia watumishi wakubwa wengi duniani ambao najua wametikisa dunia mpaka ikayumba kwa injili, ikaenda hivi ikalewalewa na injili hii. Nikamwambia wewe umefika wapi? Ilibidi akate simu na kuanza kuomba radhi. Nikamwambia kanisani hatuombi radhi. Hakuna Kiswahili kwenye Biblia inasema omba radhi. Hakipo. Utanyosha maelezo. Nikamwambia utanyosha maelezo. Na nimetoa mikono yako, wewe sio mtoto wangu, nimetoa. Maana kile nilichoweka kimeng'oka. Tafuta kwako mwenyewe. Nenda. Kwa sababu nimefika mahali mmekuwa kama hamuelewi injili. Nini maana yangu nazungumzia hapa? Ni lazima watu waelewe, wamuelewe Mungu. Watu wamuelewe Mungu. You must understand. Muelewe Mungu unayemwabudu. Usipomwelewa utachanganya mada. Ni afadhali kurudi nyuma useme kwamba sitaki kuabudu kwanza. Nataka nikae tu kwenye kiti mnifundishe kumwabudu nani? Mungu. Sio kosa. Ni sahihi, sio? Alafu nikae tu mnifundishe namna ya mtu alivyo, sio? Namna ya kukaa na Bwana. Kabla sijacheza kinanda, kabla sijacheza nini? Kinanda. Alafu baada ya kumjua vizuri, nitakaa kwenye kinanda nitacheza. Maana nimemuelewa Mungu anayemchezea kinanda. Oh. Watu wa Mungu, Mnasikiliza mwenyewe. Niache kuimba kwanza nikakae, nisikilize Mungu alivyo. Nimuelewe ni nani. Nisome Biblia, nitafasiri, nijue alivyo, anataka tufanye nini, tupite wapi. Baada ya hapo sasa nikija madhabahuni namuongea Mungu live live mwenyewe, halafu namuishi mwenyewe. Hapo ndipo tutakapopona. Na yeye mafuta, mnasikia mafuta ya kweli ya kimungu. Unajua Daniel alipokufa ile neema ilitangatanga, haujaelewa. Nataka nifundishe kitu cha kiroho na kumaliza. Ile neema iliyokuwa juu ya Daniel alipoambiwa enenda zako, yeye alienda, lakini neema ilitangatanga, inaendelea kuzunguka. Mtu ambaye atakaa kwenye mstari mzuri, hiyo neema inakuwa juu yake. Ina maana kama kulikuwa na Daniel, kunakuwa na Victor Msele Akiliva ambaye ni kama Daniel. Nimesema hiyo anakuwa kama yule, kwa sababu walipokufa neema yao waliondokea pale. Ndio maana nasema kwamba kumbukumbu yao haipo. Kwa nini maana yake? Ina maana kiroho kunatakiwa kupatikane watu watakaosimama kama watu wale, watumiwe kama watu wale. Kama Elia aliondoka alienda, papatikana nabii kama huyu hapa, anakukumbusha urudi njia maili 600 mpaka mwanzo ili uende vizuri. Wapatikane watu wa aina hiyo. Maana ile roho ya Elia inafanya kazi muda huo. Toba, watu warejee. Haujanielewa? Yaani sema hii kama hutonielewa kuna shida. Naelekea mahali pa kumaliza ili tuanze kurudi. Maombi ya leo sio kupokea, ni kurudi. Amen. Sawa? Lakini pia hiari. Ukigoma ni wewe. Yesu yuaje. Anasema tupate kumwelewa Mungu na tumtukuze. Tuwe na wivu wa kumjua Mungu. Unajua kuna watu wana wivu wa mapenzi. Unajua wivu wa mapenzi? Mnasikia wananyongana huko, sio? Ulimsalimia mpenzi wangu atakunyonga. Hii inaitwa wivu wa nini? Wa mapenzi. Mmesikia hiyo? Na siku hizi makanisani wanapigania wakaka na wadada. Ni kweli sio kweli? Wanapigania wakaka na wadada kanisani. Unakuta kuna vikumbo kati ya wadada kanisani. Huyo brother ni wa kwangu, huyo ndugu ni wa kwangu, huyo ndugu ni wako kwenye vitu fulani. Yaani wako kwenye michezo fulani kwenye imani hii. Na wengine mpaka wameolewa lakini bado michezo hiyo wanayo. Na wengine wameoa. Kuna vitu vya ajabu katika nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu kuna kitu kimeharibika mahali. Watu hawana wivu tena wa kumjua Mungu. Hawana ile kusema kitu cha kutaka kumjua Bwana. Ile hali nimtake Bwana. Anasema muwe na wivu kwa habari ya kumjua Mungu. Naenda kumaliza, anasema tuweze kumtukuza huyu Bwana, tusikilize na kutega sikio letu na tutii ayasemayo, tucheshe kumbariki yeye, maana kuja kwake ni kama asubuhi, sio? Biblia ya inasema asubuhi, sio? Ni yamkini kama asubuhi. Unajua asubuhi inapokuwa mnapiga mswaki, sio? Mnatoa matobotobo eti na nini kingine mnafanya? Kama nywele zetu zimekaa vibaya, chana chana, sio? Asubuhi huwa mambo ya fresh fresh, mambo ya kutengeneza mazingira yao fresh. Kwa hiyo Mungu naye anasema katika nyakati hizi eti kuna asubuhi ya kanisa inakuja. Hapana, hamjanielewa, hamjanielewa. Na hii asubuhi ya kanisa inataka kitu hiki kimoja, watu wajiandae kupiga mswaki, wajisafishe, kwa sababu asubuhi ikija kuna jua litaanza kuwaka, kuna mwanga utakuja, giza litaondoka, nuru ya Kristo itaangaza, kanisa litajaa utukufu, litaandaliwa liende nyumbani kwao, maana hapa si kwetu. Wajua hivyo. Namaliza nasema naye atakuja kama mvua ya vuli inyeshayo nchi, sio? Kiswahili kinasema hivyo, kama mvua ya vuli. Anaposema hivyo ina maana gani? Ndio somo la kesho. Anasema kuna mvua inakuja, na aliona Hosea miaka maelfu kabla ya kuja kwa Yesu. Fikiria. Na anasema anaona mvua inakuja kama ya vuli. Vuli ni wakati ambapo kuna kiangazi kama unachokiona hicho. Hapa chini sasa hivi kuna maji kwenye ardhi. Hivyo mvua ikinyesha inaishia yote. Unaelewa? Inanyesha alafu inaishia, hakuna tope.
Umekimbia, hujasema Yesu, haujasema Yesu. Kwa sababu kuna kitu ambacho lazima akifanye sasa ambacho hakukifanya, kwa sababu majira haya yanasema kuna mvua baada ya vuli, kuna mvua inyeshayo nchi ya nyakati za mwisho. Ule utukufu ambao utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kanisa la kwanza ambalo Petro alipotembea, viwete walitembea kwa kivuli chake. Maanake alibadilishwa akawa Mungu duniani na kivuli chake kikawa Mungu. Alipopita haikuhitaji aweke mkono. Angalia, usiguse meza, simu ikaanguka huyo mtoto. Sema word of the Holy Spirit. Nataka niseme kitu kimoja namaliza. Mvua ya nyakati za mwisho inakuja. Haleluya. Haleluya. Mvua ya nyakati za mwisho inakuja. Lakini mvua hii haitaweza kunyeshea kama hatujarudi. Maana mstari wa kwanza unasema rudi. Turudi Bwana. Turudi. Kama unakalia movie, achana nayo. Unakalia mapenzi, kuchat kila siku na wahuni, achana hivyo vitu. Kama una ndoa, iheshimu ndoa. Haina ndoa. Yes, yes. Kama wewe ni kijana, heshimu maisha yako. Huu sio wakati wa kuvulia marinda watu hujaolewa. Sio muda wake. Kuna binti amecheka. Nimesema mabinti wawili wamecheka, maana wanaona kama ni kituko. Lakini mngehuzunika kwa maneno haya. Sio muda wa kijana kuvuliwa nguo na wanadamu hapa wanawake hujaoa. Sio muda wake. Sio muda wa kukaa unawazungumza mapendwa. Maneno mengi, maneno mengi mengi. Huna muda wa kusoma Biblia, huna muda wa kuomba, huna muda wa kujiandaa kwa somo la ibada, huna muda. Maneno sio muda wake. Rudi. Rudi. Na umekuwa mzembe katika maagizo ya kanisa la Mungu. Unajua, sina muda wa kuwashuhudia. Mimi nilipookoka sikuwahi kuambiwa kufanya chochote kanisani. Kufagia kanisa sikuwahi kuambiwa. Sijui kuingia kwenye maombi sikuambiwa. Sikufundishwa na sikulelewa katika hayo. Nisikize. Sikuwahi kuambiwa wahi kanisani fanya haya. Sikuwahi kuambiwa nenda kwa mchungaji uone kama wanakula au hawali. Haya. Hapo wamegoma. Wameniangalia wakasema umepita njia isiyo. Sawa, nimepita njia isiyo. Hongereni, nimepita njia isiyo. Hakuna shida. Na nimepita kabisa, nimehama. Hakuna shida. Mimi sikuambiwa hivi mnasema mimi na alama ya maombi hapa ni. Nikitolea hapa na alama ya maombi, alama. Kuna wakati napiga magoti, miguu inakufa ganzi hapa inabidi nilale. Sasa nilianza kupiga magoti kanisani. Maana nilipojaza nguvu za Mungu nilikuwa napiga magoti kule nyuma kuliombea kanisa na nimekuwa maisha yangu mpaka leo. Leo naliombea kanisa la Tanzania na dunia nzima, sio kanisa la mahali pamoja. Nilishavuka huko, siko. Na kwa namna hiyo Mungu amenikuza, waweza kuona amenikuza, waweza kuona mwenyewe amenikuza. Sasa nataka niseme nini? Rudi. Maana umeishi kwa matangazo, umeishi kwa maelekezo mengi, lakini mwenyewe hakuna kinachoendelea. Mimi sikuambiwa. Mkesha sikuwahi kuambiwa. Nilikuwa nakuja kukesha kanisani. Pastor anakesha madhabahuni, mimi nakesha kule. Maana watu walikuwa hawaji kanisani. Leo niko hapa. Ukijaribu kuniambia habari za Yesu asivyo mzuri, siwezi kuongea, nitaondoka kimya bila kuongea chochote kwako. Sababu hufai kwa sababu ninajua. Nisikilize. Kwa kufundisha vijana kanisani, mimi sikuambiwa mama askofu. Nilianza kuwakusanya vijana na kuwafundisha. Pastor akaja akakuta vijana wanafundisha. Akauliza, Victor, endelea na safari, kijana mzuri, akanibariki. Na mpaka leo. Alikuwa anafundisha vijana na anafundisha njia iliyonyooka. Leta uzinzi utaona. Leta uzinzi utaona. Ilikuwa imenyoka. Unajua imenyoka. Ukienda kwenye uzinzi naona kwenye ulimwengu wa roho na kuita asubuhi. Nakwambia ehe, na utasema nikaanza kufundisha hivyo. Uongozi haukuwepo miaka tunafanya huduma kanisa la kwanza, hakukuwa na uongozi wa vijana, ila kulikuwa na kiongozi wa kiroho ambaye hajatangazwa. Na tukaenda tukaenda tukaenda, kipindi naondoka kwenda chuoni, watu wakasema Wewe mpaka upigwe mijeledi mgongoni. Fanya hivi. Bang! Pigwe. Sukume, kanyaga mgongoni. Utavunjika sasa mfupa wa mgongo. Ndio. Mpaka ukanyage mgongo. Mfupa wa huku unavunjika sasa. Sogea. Yaani umekaa katika hali ya ajabu. Mbona usirudi? Basi kama unajua kunyenyekea. Mbona usirudi? Mbona usirudi? Ndio namaliza kuhubiri. Mbona usirudi? Maana kesho nitazungumzia mafuta. Na haya mafuta nikwambie, narudia kauli ya maneno yangu usikilize. Hayatatua na kukaa juu ya mtu yeyote asiyenyenyekea. Yatawatafuta watu wachache. Maana hata mimi hapa nilipo nimenyenyekea ili kufika hapa. Nilionywa, nilifundishwa, nilikemewa, nilikataliwa, lakini nikarudi. Mambo mengi, mambo nikikutajia unaweza kushangaa, huyu mtu amesema mambo mengi mengi. Lakini leo niko hapa, safari bado inaendelea. Mbona usirudi? Yes. Funga vitabu vyako sasa. Najua umeshindwa kuandika leo, ila umeandika moyoni. Naomba tu muombe yaingie moyoni direct. Hata daftari unataka kuzima usiandike, hakuna shida. Mpaka sehemu iishi. Na mimi sikatai kuandika, ila ukiona bora uandike moyoni kuliko haya mambo mnafanya. Madaftari yamejaa nyumbani mpaka unakumbuka somo, hakuna kinachoendelea. Sasa madaftari yamejaa. Samahani mama askofu, kama nimekosea kuambia hata hakuna haja kuandika, utanisamehe, utaniombea kwa nyumbani rehema. Kwa sababu mimi nashangaa kanisa limefika mahali watu wanaandika nini? Watu wanajaza madaftari ni vizuri. Mbona maisha kinyume na madaftari? Namwambia kweli. Siku moja pastor akahubiri kuhusu kiburi. Nilikuwa mimi ninaimba sana kanisa. Na nasumiana kama naweza nikaimba. Naona vizuri. Basi tulia kwanza usiniambie hiyo. Sasa nikawa nimeimba mpaka mabega yako juu. Bega moja lilikuwa linaenda hivi. Najisikia kama mimi ni bouncer wa ibada, mimi ni mwenyewe. Nilikuwa ninaenda physical, bega moja lilipanda hivi. Nikawa maana ibada ikifika Jumapili kwenye kuabudu ni ya chini. Ilikuwa ni na nikiimba dakika 2 hazipiti. Yaani nikianza neno utukufu. Na ndivyo ilivyo. Sasa inaenda nikasikia kama mimi ndio nimeshika kanisa. Yaani hakuna mtu mwingine. Nikasikia mimi kuna watu wanasema sisi waanzishi wa kanisa, sisi waanzishi wa kina mama. Watu wawili kweli. Yaani sisi ndio sisi ndio wawili, sisi ndio vile. Kuna kitu watu wanaongea, mpaka wanauliza, sisi ndio wakongwe wenye wokovu, wakongwe. Unajua wakongwe? Sokwe wakongwe. Tuache mambo ya ajabu. Nikasikia niko juu. Siku moja nikakosa ibada. Kwa makusudi kabisa nikakosa ibada. Wakanitafuta mpaka nyumbani. Nikasikia mimi ndio mwenyewe, yaani kiburi kakolea. Mimi ndio mwenyewe supervisor wa ibada. Sasa inabidi supervisor mwenyewe. Ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa siku moja nikajitokeza kwenye ibada, vyombo vikasetiwa na najua kucheza kinanda. Sasa akacheza kinanda kijana mmoja Bishop andika. Akacheza kinanda. Unajua anajua kucheza. Nami nikajaribu kupaa rohoni, nikagoma vyote. Nikamwita Mungu amesafiri. Nikajaribu kuimba, koo inakata, upako hakuna chochote. Hey! Nikaangalia watu wameshindwa kuomba. Ilibidi niwakemee. Mwabudu Mungu, yaani najaribu kujifanya kama wao ndio wenye shida. Nikajaribu kujifanya kama wao ndio wenye matatizo haya. Nikajifanya kama niwakemea. Rehema Bwana God. Nilipoendelea nikaona mambo hayaendi. Baada ikaisha. Mama wawili walikuwa pale, mama wawili watu wazima. Unajua kuna mama wana Mungu na watu wazima alafu wana Mungu. Wakaniangalia, macho yao yakasema, huyu kijana ameharibikiwa mahali. Wao walisema kwa macho, hawakuongea. Baadaye pastor aliposimama madhabahuni kuhubiri siku hiyo, alihubiri. Amebarikiwa mtu anayehubiriwa. Ah, Jesus Christ. Hawajawahi. Amebarikiwa mtu anayehubiriwa. Kama nimehubiri vitu vya plastiki leo, Mungu anisaidie sana. Lakini yeye amebarikiwa mtu anayehubiriwa ibada nzima. Yaani ilipoanza anakanyagwa, anapigwa, anagongwa, huyu mtu anakuwa mzuri tu baadaye. Huyu mtu ndiye mwenyewe huyu. Lakini kama haya mambo yanapita hewani, hayakugusi, hayahusiki na wewe. Jitafutie sehemu nyingine, sio kwenye ufalme wa Mungu. Jitafutie sehemu.
Nikasema leo nimepatikana. Alipomaliza kuhubiri, nilikuwa nimesimama kama kule mwisho, nikaenda ukutani, nililia kama vile nataka nitoke na ukuta nje. Na unajua nalia kama nataka niung'ate ukuta nitoke nao nje. Nikalia sana. Nikasema Mungu, leo umesema na mimi umeniona kabisa, hakuna mwingine humu ndani. Nilipomaliza yale maombi yalipoisha, bega likashuka, kimwili nikarudi ghafla, nielewa. Nafikiri ukiangalia haya mabega yamelingana, sio? Au kuna moja imekaa juu. Lakini ilikuwa imepanda, nilikuwa naenda hivi. Nikakatika, nikarudi. Alafu nilipomaliza nikaenda nikamsalimia. Nikamwambia, Pastor, ubarikiwe kwa sana kwa sababu leo ni mimi umenihubiri na neno halikuwa la mtu mwingine. Nikamwambia sitakuwa na kiburi tena, ndio maana niko hapa leo. Na nilikuwa nimekufa kiroho tangu siku ile ya kiburi, nilikuwa nimeokoka. Nisingehubiri Injili. Nilikuwa nimetegewa kiburi, alafu baadaye wadada waje nianguke nyuma. Ndio ilikuwa imepangwa hiyo. Kwa sababu ukishakuwa na kiburi, maombi yakikata, mambo yakikata, mwili unasimama. Mwili ukikaa vizuri, unaenda njia ambayo sio. Utajikuta kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu kiburi kilivuta sana. Naweza kusema turudi. Simama mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Simama, weka vitu vyako vizuri. Unaweza ukatafuta mahali pa kupiga magoti ukipenda, unaweza kusimama, unaweza kuinua mikono yako. Ninaomba urudi kwa Bwana, urudi kwa Bwana. I love you Lord. Kuna mtu anasema tumwabudu Mungu, muda umeenda. Nikisema tumwabudu Mungu, wacheze tu vinanda sawa sawa, lakini ninaomba tuabudu mwisho wa maneno haya. Baada ya kuomba ndipo tutaweza kuabudu. Kwa muda huu ninaomba nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana narudi. I am coming back, narudi, narudi, Jesus. Oh, ningesikia watu wanaomba. Unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu. Unyenyekevu ni siri katika ufalme wa Mungu. I come to you Lord. Kuna mambo mengi nimepita yasiyo sahihi. Kuna njia nimeenda, ninaona njia hiyo ni mbaya. My Lord, my God. Holy, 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 holy God. Sijasikia huko nyuma mnaomba, huenda kuna msiba wa kiroho au naomba tuamke kama watu ambao tunaomba. Omba, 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 rudi, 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 rudi. Anasema njooni tumrudie Bwana, njooni tumrudie Bwana, njooni tumrudie Bwana. Huenda kuna njia unaiona, hii njia imekuwa sio kabisa. Holy, holy. Ili kesho tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa viwango na tusikilize habari za mafuta, mafuta yatendayo kazi katika huduma ya Bwana Yesu. Holy, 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 holy you are. I bless your name, Lord. I give you glory. I love you, Lord. I bless you. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, King of Glory. I love you, Lord. Narudi kwako Bwana. Narudi kwako Mfalme. Ipo njia nimepita. Njia hiyo haijaenda vyema na wewe Bwana. Si njia ya kwako Bwana. Yapo maneno nimeyasema, yapo maisha nimeyaishi, yapo mazingira nimeyatengeneza maishani mwangu hayakupi utukufu Bwana. Narudi, narudi Jehova. Kuna mahusiano nimejiingiza ambayo sio. Jesus, I love you. I love you, Lord. I love you. Namna ninavyoishi na mume wangu au mke wangu katika ndoa yangu, bado Bwana sijaenda sawa. Nimekosa kuheshimu agano la ndoa. Mwambie Bwana narudi. Rudi, rudi tu, wala usilazimishwe kurudi. Ni kwa neema tunaishi, ni kwa neema tumeitwa, kwa neema tumeokolewa. Siku yaja ambayo neema itatoweka, haitakuwepo tena. I love you Jesus. Siwasikii mkiomba huko nyuma. Oh Jesus. Jesus. Na wakati mwingine unaporudi mwambie tu Bwana, nimekuwa nafanya jambo fulani, nimekuwa nafanya jambo fulani. Mimi si mtiifu, mimi si mnyenyekevu, mimi siko hivi. Bwana, narudi unirejeshe. Usifiche Bwana, usifanye Bwana kwamba haoni, Hasikii, hajui unafanya nini. Simu yako imejaa ma SMS machafu, mapenzi mapenzi na vitu vya ajabu ajabu, na huku bado unasema wewe unataka kumtumikia Mungu. Inawezekana? Rekebisha maisha yako. Kinywa chako kimejaa uchafu, masengenyo, fitina, husuda, maneno mengi sana unawasema mpaka watu wa Mungu. Unapigana na Mungu kwa maneno yako. Umeishi maisha ya kunung'unika, unaona kama Mungu hakutendei haki. Unaishi maisha ya kunung'unika siku zako zote ambazo umeishi mpaka sasa. Hebu kuanzia leo badilisha maisha yako. Oh Jesus. Oh Lord, I give you glory. Zamani hizi nikamwambia mchungaji, umenihubiri leo, umesema habari zangu. Naona ulionyesha habari yangu kwenye ulimwengu wa roho. Pastor, leo umenihubiri. Leo nabii wa Bwana umesema habari yangu. Oh, mwanamke mmoja akawa anaenda kanisa moja, akija ibada yanahubiriwa mambo yake, ibada ya pili mambo yake, ibada ya tatu akaamua kutoroka kanisani, akaenda akaa nyumbani miezi mingi sana. Alipokaa miezi ya kutosha, aliporejea akakuta amehubiriwa tena. Tangu siku hiyo akasema, yatosha, ninaamua kunyosha njia, maana kama miezi yote Mungu hakuweza kuniachilia tena, amesema habari yangu, narejea sasa. Holy Jesus. Holy Lord, give me glory. Wewe ni Mfalme. Bless your name. I give you glory. I give you glory. Worship you. Holy Jesus. I love you. Wewe ni Bwana mfalme, umetukuka milele na milele. Wewe ni Bwana mfalme. Rudi tu binti, usione kama unajua kutubu hata kama umeenda maili 600, geuza uanzie pale ulipoharibikiwa. Rudi tu pale mwanzoni, pale ndipo ulikuwa unawahi maombi, ulikuwa unawahi ibada, ulikuwa unafanya mambo ya Mungu vizuri. Pale ulipoachia ndipo ulipoangukia. Rejea. Naombe Bwana, sitaki kurudia mambo haya. Nikirejea leo, nirejee jumla. Mwambie Bwana, nikirejea leo, nirejee jumla, nirejee jumla hata siku ya kurudi kwako Bwana. Jesus. Jesus. Unyenyekevu sio upumbavu na sio utumwa, wala unyenyekevu sio ujinga, ni siri katika ufalme. Nami narejea. Worship. I love you. Na usiku wa leo endelea kutubu, endelea kusafisha nyumba yako, endelea Unaamua kurudi, rudi. Jesus. Kama ulikuwa unafanya maombi ukaacha, rudi. Oh. Nasikitika kama sijaelezewa leo. Bwana akupe neema. Jesus. Ameniita akaniambia, nenda uambie watu wangu wanirudie. Alisema kutoka mbinguni katika mji mmoja, katika taifa moja la kigeni, akasema utaenda kuambia watu wangu wanirudie. Nami nimesema kama Bwana aishivyo, rudieni Mungu wenu, rudieni mfalme wa wafalme, rudieni njia iliyonyooka ile nyembamba iliyosonga ya uzima. Jesus. Akina Daniel walishapita na muda wao, akina Meshaki, Shadraka na Abednego walishapita muda wao. Ni muda wetu sasa katika Bwana. Sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Yes.
Yesu, ninakushukuru kwa sababu umesema na wote. Ni wewe Mungu mwenye enzi, Mungu wa wote wenye mwili na walio hai. Nakubariki kwa sababu umesema. Nakupa sifa kwa yale umesema. Naamini kesho Roho Mtakatifu ataruhusiwa kufanya kazi yake. Nami nakuita Roho Mtakatifu kesho ulihudumie kanisa lako, ulieleze na kulisaidia na kuliponya. Ni nyakati za mwisho tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu katika utukufu. Ninaomba neema yako izidi kuongezeka siku ya kesho, ili kwamba wengi warudi na mapenzi yako yatimie, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Karibu kiongozi. Na Bwana atawaponya wagonjwa kwenye semina hii, magonjwa ya namna yeyote. Jiandae na walete wagonjwa, Bwana atawaponya katika jina la Yesu. Amen.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amesimama kwa ajili ya neno. Piga makofi kwa shangwe na basi tukae chini. Kwa kweli